Na vigelegele laibuka kwenye familia ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media, matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku, yale yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tukienda katika jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha hivi leo ama kwa mara nyingine tena, jambo ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na jambo zito kabisa ambalo jambo hili limeweza kuzua furaha kubwa kwenye familia ya Rayvanny ambaye huu ni msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania, Vanny Boy, na ambaye hivi jana tu ametoa wimbo wake ambao amemshirikisha mpenzi wake ama mke wake ama mtu wake ama mzazi mwenzake ambaye amezaa naye mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaydan. Hawa bwana siku ya leo bwana ameweza kushare furaha yao katika familia yao. Sasa nikujuze ni furaha gani ambayo ameweza kuishare pamoja na sisi. Nikuambie tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufurahia na uweze kuyaona yale yote ambayo wameweza kuyashare kwetu sisi. Mpenzi mtazamaji, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe pale tu tukiwa tunaendelea kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia usisahau kukaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, sasa tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine ni kuhusiana na Faima ama Bi Mzuri kama yeye mwenyewe anapenda kujiita Bi Mzuri, lakini sio yeye mwenyewe peke yake, hata Hamisa Mobetto na watu wengine maarufu pia wanapenda kumuita Bi Mzuri. Sasa kitu ambacho wameweza kushare na sisi siku ya leo, mpenzi mtazamaji, wameweza kuposti video kupitia mitandao ya kijamii. Na hii video ameposti yeye pamoja na mpenzi wake ama mzazi mwenzake, hapa anakiwa anamzungumzia Rayvanny. Wameweza kushare video hiyo, na video hiyo ikiwa inamuonyesha Rayvanny ameshikilia tumbo la Fahyvanny, na ifahamike kwamba hivi juzi juzi kulikuwa na fununu kwamba Fahyvanny ana mimba ya Rayvanny, lakini watu wakawa, hizo zilikuwa ni sintofahamu, watu wakawa tu wanahisi wanafanyaje na vitu kama hivyo. Lakini pia Fahyvanny akawa ameonekana pia katika wimbo Forever, kuna vipande baadhi kabisa tumbo lake likiwa linaonekana ni kubwa. Sasa maneno yakawa ni mengi kwamba Fahyvanny ana mimba, Fahyvanny ana mimba, wengine wakawa wanasema hapana, ni tumbo lake ni asilia na mambo mengine huku na huku, unaona. Sasa video ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana, ambayo imeweza kushtua watu wengi sana ni kuhusiana na video ambayo wameiposti wawili hawa, lakini video hiyo ikiwa inaonyesha bwana kama Rayvanny anamkea sana Fahyvanny hivi, alafu anakea yani tumbo. Si unajua bwana, mwanamke ukishakuwa na mimba yani like unakuwa yani unahitaji care sana, lakini pia hauhitaji vurugu vurugu nini. Yani ukiwa na mtu wako maybe anakuwa anakukea sana, anakujali, mara ashike tumbo, mara ashike nini, like vitu kama hivyo. So ndio kitu ambacho kime happen kwake Fahyvanny ambaye alikuwa anafanyiwa na Rayvanny. Na hii ikaweza kuzua utata sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakaanza kusema sana, imekuwaje tena? Yani hivi tu Fahyvanny karudiana na Rayvanny, mara ghafla tumbo hilo ti. Kwa hiyo kumbe walikuwa wamerudiana kabla ya sisi kufahamu ama kabla ya kuweka katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii ndio ikawa imethibitika kama hivyo kwamba ikiwa kama kweli Fahyvanny atakuwa na ujauzito, basi huo ujauzito ni mkubwa, lakini pia licha tu kuwa mkubwa, ujauzito huo ni wa muda mrefu na wamerudiana muda mrefu. Lakini pia mpenzi mtazamaji, mtu kabisa ambaye ni mtu wa karibu na familia hii ambaye anafahamika kwa jina la Diva the Boss, ambaye huyu pia ni mtangazaji wa Wasafi, yeye pia mwenyewe ameweza kuthibitisha kupitia akaunti yake Instagram ama page yake, huyu ameweza kuthibitisha kuhusiana na Fahyvanny kuwa mjamzito, na ameweza kuposti video hiyo ikiwa inamuonyesha Fahyvanny ni mjamzito kabisa na tumbo kubwa. Akasema kwamba Fahyvanny ana nini? Ana mimba, na akasema kabisa kwamba kwa wale watu ambao ni wazima na wamesomea Cuba, hapo atakuwa anaelewa kwamba Fahyvanny ana nini, ana mimba, kwa sababu tumbo ni kubwa kabisa. Na Fahyvanny mwenyewe akaposti, akacomment kupitia posti hiyo ambayo ameposti Diva the Boss, na kusema kwamba nakupenda sana, I love you, like vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni kitu hicho, ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia binafsi amekikubali na amekipenda kwamba ni kweli, na kuthibitisha kwamba ya ni kweli Nina hiyo mimba ya mzazi mwenzangu Rayvanny. So hicho ni kitu ambacho kaweza kutrend sana. Imekuwaje ghafla, mbona ghafla sana? Ya, na vitu kama hivyo mpaka familia imeamua kuweka wazi, kama akina, I mean watu wa karibu pia kama kina Diva, lakini wao wenyewe pia wameamua kuposti, japokuwa hawajatamka ile kusema kwamba ya kweli sasa hivi Fahyvanny ana mimba ya Rayvanny, lakini unaambiwa bwana, ukishapewa picha kama unajua kusoma utakuwa ushaelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea, lakini kama hujui hauwezi kutambua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Lakini ukishapewa picha bwana, kama wewe ni mkuu unaweza kutanua mawazo yako, unaelewa kwamba hapa kweli kuna kitu fulani, hapa kuna kitu fulani. So ndio kitu ambacho kimehappen kwa Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Tumbo la bwana la Fahyvanny ni kubwa kabisa, linaonyesha, na watu walishai kusema kwamba kuna kipindi alishaishika mimba yake, lakini hiyo mimba ikatoka, na vitu vingine kama hivyo. Kwa huenda bwana sasa hivi ndo ameshika kwa sababu amerudiana naye mzazi mwenzake, labda kipindi ambacho walikuwa wameachana alikuwa anatamani amshikie tena mimba mingine, kama ambavyo tunafahamu kwamba bwana kuna watu wengine bwana hawahitaji kuzaa na yaani watoto wasiwe na baba tofauti tofauti, labda mzazi mmoja wa kike ana mababa watatu wa watoto, kila mtoto ana baba yake, inakuwa sio nzuri na wala haipendezi. Na pia hata katika maadili yetu bwana ya Kitanzania ama ya kibongobongo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Fahyvanny huenda bwana alipoamua kurudiana na mzazi mwenzake Rayvanny, akaona bwana hii ni chance nisichezee tena, basi ngoja nimzalie tena mtoto mwingine wa pili. Sasa hatujui kwamba ni mtoto atakuwa ni wa kike ama ni wa kiume, Kwa hiyo nyinyi wazazi kama hawa Rayvanny na Fahyvanny watathibitisha, kwa sababu hawa ni watu maarufu kabisa, na kama tunafahamu kwamba watu maarufu bwana, ikitokea jambo kubwa kama hili lazima wathibitishe, na watu wengine kabisa huaga wanaonyesha tumbo na vitu vingine kama hivyo. So huenda ikawa ni kweli Fahyvanny ana mimba kutokana na situation ambayo wameionyesha, lakini pia huenda ikawa ni kiki wanaifanya ili nyimbo yao iweze kusogea mbele, ambayo ni nyimbo yao Forever ambayo wamerekodi hawa watu wawili. Hapa nikizungumzia wazazi hawa wawili Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Huenda ni kiki ya nyimbo, hatuwezi kufahamu, hatuwezi kujua, lakini kuambie tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kama je, ni kweli kuhusiana hili ama sio kweli, ni kiki ama sio kiki. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, nikuulize wewe, kama ni kweli una lipi la kusema, usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, kwa sababu yale yote ambayo yatatokea katika kupitia hii familia mimi nitakujuza, na yote ambayo yana trend duniani kote pamoja na kumake headline nitakupostia na nitakujuza, na utakuwa kwanza kupata notification. Asante na kwa heri, bye bye.